Ni Moshi Kilimanjaro, na hapa tumemfuata Bwana Yusuf Ambari baada ya kupigiwa simu kwamba wewe ndo mshindi wa gari kutoka PMBet. Ulipokeaje hizo taarifa kwanza?
Nilipokea kawaida, ila baada ya kuelekezwa kwamba angalia kwenye leaderboard ya PMBet na kuona kweli ID namba yangu, pale ndo nilipoamini kabisa.
Ulifahamu vipi sasa PMBet?
PMBet nilifahamu kupitia maduka yao.
Tovuti yetu ni pmbet.co.tz.
Bana, story ni kubwa mara baada ya Fabrice Luamba Ngoma kuachana na Simba na kuaga rasmi mashabiki na mabosi wa Simba Sports Club. Simba wameanza mchakato wa haraka sana kupata kiungo shoka ambaye ataenda kuziba nafasi yake, na mpaka sasa kuna majina mawili yako sokoni. Moja ya jina ambalo liko sokoni ni Moussa Balla Conte ambaye ana uwezo wa kucheza namba 8 na namba 6, lakini pia moja jina ambalo liko sokoni ni pamoja na Hussein Badamasi kutokea pale TP Englebert Mazembe pamoja na timu ya taifa ya Niger. Lakini pia Simba wako sokoni pia kuangalia nyota ambaye anacheza kwenye ligi ya Angola pale, nitakwambia ni nani. Kwa hiyo kuna wachezaji watatu ambao wako sokoni kwa sasa na Simba wako nao wanapambana kuhakikisha wanampata, lakini Moussa Balla Conte ni mmoja wa wachezaji ambao walikuwa wanatazamiwa zaidi kwenda kucheza ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, ingawa naambiwa mpaka sasa kocha yule wa zamani wa timu ya Sfaxien ya Tunisia amerejea, na mmoja wa wachezaji ambao anawahitaji wabaki ni pamoja na Moussa Balla Conte. Kwa hiyo Simba kuna walakini, it's either wampate Moussa Balla Conte au wamkose, lakini wanaangalia zaidi kumpata central midfielder pase ambaye ana uwezo wa kwenda kuzima, kwanza experience yake kwenye michuano ya CAF, lakini zaidi mwenye uwezo wa kuweza kupiga zile pasi ambazo zinafika, kwa maana long pass, sideway pass, pinpoint pass, diagonal pass, lakini pia kuhold tempo ya timu pale ambapo timu inashambuliwa. Pia mchezaji ambaye anakuwa very quick kufanya recover pale ambapo timu inapoteza mpira. So sasa hivi story kubwa ni Hussein Badamasi, huyu ni nyota ambaye anatajwa kwenda kucheza ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba kurithi mikoba ya Fabrice Luamba Ngoma. Nitakutajia na listi nyingine ambayo anatajwa ni nani, kwa sababu tayari wameingia sokoni kuangalia mbadala, huyu akikwama yule wao wamempata, ili basi mambo yasiwe magumu zaidi kwa upande wao. Sasa tuje kwa upande wa Hussein Badamasi. Badamasi ni mmoja wa wachezaji ambao Simba alikuwa akimhitaji bwana Hussein Badamasi, nyota ambaye mnyama alishakuwa akipambana kumpata kabla nakumbuka, na sio mara moja wamekuwa wakijaribu ku attempt, lakini alikuwa na mkataba mrefu na TP Mazembe na ilikuwa ni ngumu sana Simba kuweza kuvunja mkataba wa mchezaji huyu Hussein Badamasi, ingawa ni mchezaji mzuri sana na ameshafanya makubwa sana ndani ya TP Mazembe. Nikwambie tu, mmoja wa wachezaji ambao panga pangua kwenye kikosi cha timu ya TP Englebert Mazembe humkosi ni bwana Hussein Badamasi. Nilikuwa naangalia kikosi chao kikiwa kinajirudia rudia na yeye mara nyingi akiwa kwenye kikosi hicho, panga pangua humkosi bwana Hussein Badamasi. Kwa hiyo nikaona kwamba huyu ni mchezaji mzuri sana, na nilikuwa nikiona namna ambavyo akicheza michuano ya CAF na msimu huu pia nilimuona akicheza katika hatua zile za awali za CAF Champions League. Unakumbuka walikuwa kwenye kundi moja na Young Africans, bwana Badamasi uliona uwezo wake kwenye kikosi bwana. Ukiwa ukijaribu kuangalia haumkosi, hauwezi kumkosa. Ukimwona goalkeeper ameanza chuma moja anaitwa Fati. Ukiona chuma goalkeeper ameanza Fati, alafu fullback ya kulia kuna jamaa anaitwa Ibrahima Keita ambaye Young Africans tunaambiwa amemalizana naye. Lakini pia huwezi kumkosa bwana Atibu. Atibu kama unakumbuka alikuwa anazima vizuri sana fullback ya kushoto, alafu pale katikati ulikuwa mkosi kumuona jamaa mmoja alikuwa anaitwa Zion, miongoni pia mwa wachezaji ambao alikuwa pia wana uwezo mkubwa sana wa kupambana. Lakini pia ulikuwa mkosi kumuona mwamba mmoja anaitwa Oscar Kabuti. Oscar Kabuti katika uwezo mkubwa sana. Winga huyu ambaye alikuwa anacheza pia namba 10 kwa ukubwa wake, akuonyesha ukubwa kweli kweli. Lakini pia ulikuwa haumkosi kumuona mtu mmoja anaitwa Bongeli, alafu ulikuwa ukosi kumuona mtu anaitwa Badamasi, alikuwa anawasha moto sana Badamasi huyo katika uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi stori kubwa ni chuma hicho kinaitwa Badamasi ambayo anatoka katika kikosi cha timu ya taifa ya Niger, lakini pia akicheza katika kikosi cha timu ya TP Mazembe Englebert. Na kwa nini Simba anamfuata? Kwanza Badamasi ana uwezo wa kupiga pasi na anatumia miguu yote, ni mzuri sana kutumia mguu wake wa kushoto na wa kulia kwa ufasaha mkubwa, na kila pasi ambazo anazipiga zote zimekuwa zikifika, Na amekuwa pia akijaribu zile second ball pale mipira ambapo inapotea, amekuwa mzuri sana kushoot aina ya Mudathiri haya basi, kama unakumbuka namna ambavyo huwa anacheza. Kwa pia Badamasi ni mmoja wa wachezaji wazuri sana ambao wana uwezo wa kuweza kwenda kuwasaidia Simba endapo kama watakamilisha dili hilo, kwa sababu ni mchezaji ambaye mpaka sasa hivi naambiwa mshahara anaotaka ni kama dola 10,000, dola 10,000 ili aweze kuingia pale ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na faida iliyopo ni kwamba ni mchezaji free agent ambaye mpaka sasa bana, nikwambie tu chuma hiki kimeanza kunyatiwa na vilabu vingi sana, lakini mnyama yuko kwenye kipaumbele kikubwa sana. Endapo kama watafanikiwa kumpata, basi wanaweza wakawa na bonge moja la mchezaji katika eneo hilo. Nilikwambia hapa umri wake, nikutajia hapa, Mwamba amezaliwa 97. Kwa ukiangalia pia umri pia umeanza kama kukimbia kimbia hivi, lakini bado ana nafasi ya kwenda kuwasaidia wekundu wa Msimbazi Simba na msimu ujao akawa moja ya timu pia tishio kwelikweli. Huyo ni wa kwanza Badamasi, lakini nikujuze kwa haraka haraka mchezaji mwingine ambaye Simba wanamtazama kwenda kuwa kwenye nafasi ya Fabrice Luamba Ngoma, ukiachana Badamasi ambaye nimekujuza uwezo wake wa kupiga pasi, uwezo wake wa kulinda eneo lake la ulinzi kwa maana defensive midfielder haikutu kiurahisi. Pia ni mzuri mipira ikipotea kwenda kuhakikisha anawahi kwenda kukava hizo nafasi. Na pia ana uwezo wa kushoot kwa mbali, anapiga mashuti, ni mzuri, miguu yote anatumia vizuri sana, lakini pia ni mfungaji mzuri kwa sababu anajaribu nje ya 18 mara nyingi anafika. Kuna wakati pia unaweza ukamtumia kama namba 10. So ni mmoja wa wachezaji wazuri sana. Achana na huyo, Simba pia wako katika mazungumzo sasa hivi ya awali na kiungo wa Bravo do Maquis ya Angola pale Higino Epalanga Kapitango, kama unakumbuka ni nyota mwenye umri wa miaka 22, na nilikwambia Simba sasa hivi wanakimbizana sokoni kwelikweli kwa haraka haraka kuhakikisha wanapata wachezaji. Hofu yangu pia ni kwamba je, wanapojaribu ku attempt kuwatafuta wachezaji wanaenda moja kwa moja ama wanaenda kujaribu, wakishindwa wanaachana nao ama inakuwaje? Mmoja wa wachezaji wazuri pia nyota huyu kutokea Bravo do Maquis nilimtazama kutokea kule Angola, Higino Epalanga Kapitango, kama unakumbuka alikuwa akizima sana katika eneo la kiungo pale cha juu na alikuwa anafaa vizuri sana na walianza kuonyesha kitu cha ziada sana, piga pasi nyingi sana ndefu ambazo ni hatarishi. Alikuwa anatupa pasi sana kwa namba 10 wao yule wa Bravo do Maquis ambaye alikuwa analeta balaa zito sana pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kama unakumbuka nje ya 18 alikuwa anatupia sana mipira shimoni, anapiga sana pinpoint pass, anapiga sana zile diagonal pass, lakini pia ni mzuri kupiga long pass ambazo zote zina faida sana. Ana mguu ambao una jicho na ni mmoja wa wachezaji pia wazuri sana. Sasa wamepanga kumpata mchezaji huyu. Wakimkosa Badamasi wanamwangalia huyu mwamba anaitwa mwamba kabisa kutokea Angola, Higino Epalanga Kapitango akiwa na umri wa miaka 22, na wanasema huenda ndo akawa mbadala wa Fabrice Luamba Ngoma. Ni kiungo ambaye pia anasifika kwa upigaji wake wa pasi na anafunga pia magoli ya mbali. Nilivyokujuza hapo awali kwamba ni mzuri sana kushoot nje ya 18, unaona bana Lakini pia ni mzuri kuhakikisha timu ikipoteza mipira anakuwa hatari sana kwenda kuhakikisha anakaba. Yaani ni kama mbweha huwa hachoki akati upepo na mambo kama haya. Anaitwa Higino Epalanga Kapitango. Chuma hicho. Kwa hiyo tusubiri kuona Epalanga kama naye Simba atakamilisha, atakuwa ni Epalanga, kuona nani ambaye atakuwa wa kwanza kuweza kuchukua nafasi ya Fabrice Ngoma pale. Ni Higino Epalanga ama ni Badamasi. Moja ya mechi ambazo nilimuona akifaa vizuri ilikuwa ni mechi kati ya Sfaxien dhidi ya Bravo Maquis. Lakini pia mechi kati ya Simba na Bravo do Maquis ile ya 1-1 kule nchini Angola, alizima sana pale katikati, ndo alikichafua sana huyu jamaa na aliwafanya kina Jean Charles Ahoua wacheze mpira kwa tabu mno, waupate mpira kwa tabu kweli kweli. Uliona namna ambavyo alikuwa akitifua pale katikati akiwapita kina Kagoma, kina Fabrice Ngoma. Chuma hiki kilikuwa kinaonyesha uwezo mkubwa sana. Higino Epalanga Kapitango, mmoja wa wachezaji hatari sana, midfielder ya kisheti. Lakini pia nilimuona kwenye mechi ya Simba ile na no, nilimuona kwenye mechi ile ya Bravo do Maquis ambayo alicheza na CS Constantine, alizima katika ushindi wa goli 3-2. Chuma kiliwasha sana moto. Lakini pia kwenye mechi dhidi ya Sfaxien pale Angola katika ushindi wa 3-2, chuma kiliwasha sana moto. Kwa hiyo ni mmoja wa wachezaji tishio, na mechi mbili za kwa Mkapa, ile dhidi ya Simba Pia dhidi ya Bravo Marquez pale Angola alionekana katika ubora mkubwa sana Higino Epalanga Kapitango. Ukitaka nenda karudie video za Simba, nenda kwenye highlight, mfuatilie Higino Epalanga Kapitango. Wewe mfuatilie, andika tu neno Epalanga skills, andika Epalanga skills, alafu utaona namna ambavyo jamaa anapiga pasi za mbali kwa guu lake la kushoto na guu la kulia, miguu na nguvu, lakini pia pasi zake nyingi hapotezi. Lakini akipoteza mpira sio mvivu kwenda kutafuta mipira. So naamini ni mmoja wa wachezaji wazuri ambao huenda pia akaenda kuwasaidia Simba katika msimu ujao endapo kama atakamilisha hili dili, tofauti tu na mastori ambayo tumekuwa tukiyasikia kwamba amekuwa akipoint wachezaji, lakini baada ya hapo wamekuwa wakishindwana nao. Kwa hiyo mwisho wa siku mambo huwa yanabadilika na mambo huwa yanaharibika kweli kweli. So to me nasubiria kuona kipi ambacho mnyama anapaswa kukifanya, kipi ambacho anapaswa kukifanya kwa haraka zaidi ili kuhakikisha kabla hajaenda kwenye pre-season awe tayari amekwisha pata wachezaji ambao watawafikisha mbali, ameshapata wachezaji ambao watawasogeza katika mafanikio. Ni masuala ya kusubiria kuona kitu gani ambacho atakifanya kwa sasa, na sitamani kuona wanajaribu kupoint wachezaji alafu wanawakosa. Wajaribu kwenda moja kwa moja. Unavyoenda moja kwa moja it means kwamba unaenda kuulizia huko ukiwa na option ya pesa kwamba naenda kuangalia, kwa sababu wakati unamjaribu tayari kuna watu wengine pia nao wako nyuma hapo wanakuja na kibegi cha pesa. Nikujuze tu mmoja wa wachezaji ambao Simba wanapaswa kuachana nao mpaka muda huu ni pamoja na Augustine Okejepha, lakini lazima Simba waachane naye mtu kama Deborah Fernandes Mavambo, wapambane kupata mchezaji mwenye uwezo wa kupambana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lazima Simba pia wapambane kuachana na mchezaji kama Leonel Christian Ateba, lazima waachane naye huyo. Lazima Simba apambane kuachana na mchezaji watafute pia wachezaji ambao watakuwa muhimu. Che Fondoh Malone hadeserve kuendelea kusalia ndani ya Simba, lakini Chamou Karaboue pia hadeserve kusalia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mabadiliko ni mengi yanapaswa kufanyika na nitaendelea kukujuza kadiri ambavyo napata wasaa. Lakini wakati hao nazungumza tayari Fabrice Luamba Ngoma yalishaaga. Sasa tuje haraka haraka, eneo lipi ambalo Simba anapambana nalo? Kwanza ni eneo la namba 10, namba 9, namba 8 na mabeki wakati wawili wa kigeni ambao wanapaswa kuingia pale, pia beki wa kulia na beki wa kushoto ambao wana uwezo, ingawa Nouma yupo lakini bado wanahitaji msaada wa kutosha sana, hasa eneo la Shomari Kapombe. Sasa Simba wana mpango wa kumuongezea mkataba na kumuongezea mkataba Musa Pinpin Camara, lakini taarifa zinasema tayari walishaanza mazungumzo na goalkeeper wa Al Hilal Omdurman ya Sudan, Issa Fofana ambaye amemaliza mkataba wake siku ya jana. Lakini vile vile pia Simba tayari walishatangaza, na hii haikuwekwa bayana kwenye mitandao yao, lakini mimi nimeshazipata za ndani kwamba tayari wameachana na Ayub Lakredi, na Ayub Lakredi tayari ameshatimua zake mbio pale katika kikosi cha timu ya FUS Rabat ya pale nchini Morocco kwa mkataba wa miaka miwili. Tayari Simba ameachana naye mtaalamu huyo wa kuitwa Ayub Lakredi. Kwa hiyo chuma hicho kimekwisha ondoka na kimeenda kuangalia maisha mengine Ayub Lakredi. Kwa hiyo tayari sio mali ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo piga hesabu hapo wachezaji ambao wanapaswa kukatwa. Mimi nasema panga linapaswa kumpitia Chamou Karaboue, Che Fondoh Malone, napaswa kumpitia Augustine Okejepha, Deborah Fernandes Mavambo, napaswa kumpitia Leonel Christian Ateba. Mara baada ya hapo kule mbele Mukwala inabidi abaki, Jean Charles Ahoua inabidi abaki, sawa sawa. Mpanzu anapaswa kubaki, unaona bana, katika maeneo hayo ya mbele. Sasa hapo ndiko ambako anapaswa kujiazia, kuongeza wachezaji wenye quality ya ushindani na kuweka wachezaji ambao wana uwezo wa kucompete kwenye michuano ya kimataifa. Tayari kama nilivyokujuza washaachana na Ayub Lakredi tayari. Ayub Lakredi ameenda zake FUS Rabat ya pale nchini Morocco. Hizo ndio taarifa ambazo ninazo kwa mimi kwa siku hii ya leo. Nyota ambao Simba anapitisha panga nimeshakutajia hapo, hao ni wa kigeni, lakini wa nyumbani ni wengi tu ambao wanakatwa, wengi mno. Kina Erin Balua wanapelekwa kwa mkopo, unaona bana, kina Omari Omari wanaachwa kabisa. Kuna wachezaji ambao walikuwa pale wanaoccupy space, lakini pia mchezaji kama Ali Salim nafikiri inaweza kuwa ndio msimu wake wa mwisho, lakini pia Hussein Abel. Simba wanapambana kumpata Yakubu Suleiman, goalkeeper wa timu ya JKT Tanzania, na mpaka sasa hivi katika hatua nzuri sana za kumpata goalkeeper huyo katika hatua za mwisho zile ambazo wanataka kukamilisha kumpata Yakubu Sulemani, nyota huyu wa JKT Tanzania. Kwa hiyo Hussein Abel anaweza akampisha Ali Salim akaendelea tu kubaki pale, akampa mkataba wa Mtazama kwa sababu ni goalkeeper ambaye hajanufaika sana na Simba, ametoka benchi mara nyingi na mambo kama hayo. Kwa hiyo hiyo ni listi ndogo tu ya wachezaji wa Simba ambao wataondoka msimu huu, watakatwa ili basi kuweza kuongeza. Mzamiru Yassin pia alikuwa na mkataba wa miaka 2 na ule mkataba wake wa mwisho, anaweza akaendelea kubaki ama akaachwa pia. Kwa kuna wachezaji wengi pia wanapaswa kuondoka pale. Nimejaribu kuangalia Awesu Awesu ana mkataba na Simba, anaweza akaendelea kusalia. Kwa hiyo naona namna ambavyo mnyama anapambana, na mpaka kufikia sasa Simba wanapambana kumpata Morris Abraham na naambiwa tayari kila kitu kimekamilika, ni swala la mchezaji huyo kutambulishwa tu jamani. Kama unakumbuka Morris Abraham ni kijana ambaye alikuwa akicheza timu za vijana na alifanya vizuri sana, baadaye ameenda kucheza soka la kulipwa nje ya nchi. Tumemshuhudia tu majuzi hapa Morris ameingia kwenye timu ya taifa Tanzania na akafanya mazuri. Kwa hiyo chuma hicho tayari kimemalizana na Simba. Tulimuona anafanya mazoezi ndani ya dimba la KMC akiwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Anacheza namba 8, namba 10, namba 11, namba 7, zote anahimili vizuri sana Morris Abraham. Kwa hiyo ni mmoja ya wachezaji wazawa ambao tayari wamekwisha ingia kwenye listi ya kocha Fadlu Davids na tayari wamekwisha malizana naye kwa tetesi zinavyosema. Kilichosalia sasa ni mchezaji huyo kupewa tu jezi. Kwa upande wa wachezaji wazawa, nafasi yake naiona kwa upande wa Simba, naiona nafasi yake na anaweza akaenda kuwasaidia Morris Abraham, mmoja wa wachezaji wazuri sana vijana ambao wana talent, lakini pia anatumia miguu yote, footwork yake ni nzuri, anapiga mashuti, lakini kupiga pasi zile total football, ni mmoja wa waumini wachezaji wazuri sana katika maeneo hayo. Kwa hiyo Simba tayari wamekwisha kamilisha kila kitu kwa upande huo, na tunachosubiria ni kuona mchezaji huyu atapewa jezi namba ngapi na je ataanza kutumika kwenye pre-season kwa ajili ya maandalizi, kwa sababu Simba hawana muda wa kupoteza kwa sasa. Tayari wachezaji wana mapumziko. Mara baada ya hapo ataelekea zao moja kwa moja kwenye pre-season, lakini wakati huo pia michuano ya CHAN ikianza kushika kasi. Sawa. Morris Abraham tayari ni mali ya wekundu wa Msimbazi Simba, na hiyo ni story ya kwanza ambayo nimeona nikupatie hii leo. Unasemaje kuhusiana na usajili huo ambao tunausubiria kwa hamu? Je, mmemtazama kijana, mnaona uwezo wake ukoje? Lakini kwangu mimi kwa upande wa wazawa naona ni muda wake mwafaka kuweza kutumika ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, atawasaidia na atawafikisha mbali, kwa sababu uwezo wa kucheza nao na ana experience, amecheza pia nje huko ya nchi, kwa hiyo ana uwezo mkubwa wa kuonyesha makeke yake. Sawa sawa.
Ni Moshi Kilimanjaro, na hapa tumemfuata Bwana Yusuf Ambari baada ya kupigiwa simu kwamba wewe ndo mshindi wa gari kutoka PMBet. Ulipokeaje hizo taarifa kwanza?
Nilipokea kawaida, ila baada ya kuelekezwa kwamba angalia kwenye leaderboard ya PMBet na kuona kweli ID namba yangu, pale ndo nilipoamini kabisa.
Ulifahamu vipi sasa PMBet?
PMBet nilifahamu kupitia maduka yao.
Tovuti yetu ni pmbet.co.tz.